Shalom, shalom. Jina la Bwana libarikiwe na ukaribisha kwenye mwendelezo wa vipindi vyetu. Nashukuru Mungu, leo ni siku yetu ya kipindi cha nne, toba juu ya uhalali wa miungu kupiga maono. Ikiwa ni siku yetu ya nne, tunaendelea na mafundisho yetu pamoja na maombi. Leo tutaangalia kwenye kitabu cha Danieli 9, tutaangalia mistari kadhaa ambayo tutapata neema ya kuisoma ili kupata kitu kingine ambacho Danieli 9:1 hadi 9 nitasoma. Katika mwaka wa kwanza wa Dario mwana wa Ahasuero wa uzao wa Medi, aliyetawaza kuwa mfalme juu ya milki ya Wakaldayo, katika mwaka wa kwanza kumiliki kwake, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii ya kutimiza ukiwa Yerusalemu, yaani miaka 70. Nikamwelekezea Bwana Mungu uso wangu ili kutakwa kwa maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu. Nikamwomba Bwana Mungu wangu, nikaungama, nikasema: E Bwana Mungu mkuu, mwenye kutisha, ashikaye maagano na rehema kwao wampendao na kuzishika amri zake. Tumefanya dhambi, tumefanya ukaidi, tumetenda maovu, tumeasi, naam, hata kwa kuyaacha maagizo yako na hukumu zako. Wala hatukuwasikiliza watumishi wako manabii, ambao kwa jina lako walisema na wafalme wetu na wakuu wetu na baba zetu na watu wote wa nchi. E Bwana, haki ina wewe, lakini kwetu sisi kuna haya ya uso kama hivi leo, kwa wakuu wa Yuda na kwa wenyeji Yerusalemu na kwa Israeli wote walio karibu na hao walio mbali, katika nchi zote ulikowafukuza kwa sababu ya makosa yao waliokuasi. E Bwana, kwetu sisi kuna haya ya uso kwa wafalme wetu na wakuu wetu na baba zetu, kwa sababu tumekutenda dhambi. Rehema na msamaha ni kwa Bwana Mungu wetu, ingawa tumemwasi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hizi ni habari ambazo zinatupa ufunuo ya mwendelezo wa toba juu ya uhalali wa miungu kupiga maono. Daniel alikuwa na maono ya kuishi nyumbani kwao, alikuwa na maono ya kuishi kwenye nchi yake, alikuwa na mipango yake, alikuwa na miradi yake. Alikuwa ni kijana, alikuwa na maono makubwa ya kusimama na kuyafanya. Lakini kwa sababu ya uovu wa baba zake kuabudu miungu migeni, Daniel alikuwa ni mwenye haki, alimpenda Mungu na alimtumikia Mungu. Lakini uovu wa baba zake ulimpatiliza, akajikuta amepelekwa yuko uhamishoni, yuko utumwani. Ingawa alikuwa utumwani, baadaye akapata neema, ikapita chuo, akapelekwa chuo kwa muda kadhaa. Baadaye akapata kibali cha kuwa mmoja wa viongozi katika ile taifa la uhamishoni. Sasa pamoja na kwamba alikuwa uhamishoni, lakini haikuwa ndoto yake, hayakuwa maono yake. Miaka 70 walikuwa uhamishoni kule. Sasa maono yake alikuwa kukaa katika nchi yake, kukaa na ndugu zake, na alikuwa akiomba mara tatu kwa siku, kila siku, asubuhi, mchana, jioni, kaendelea kumsihi Bwana. Lakini hapa nasema baada ya kuvisoma vitabu akagundua ile miaka 70 ambayo ilinenwa imeshatimia. Kwa hiyo sasa akatafuta dua na maombi na toba kwa Mungu. Sasa hapa tunachoona Danieli alijua kula amefungwa kihalali kwa sababu ya uovu wa baba zao, mapatilizo ya uovu, dhambi zao zimewaweka kule. Kwa hiyo ameingia kwa toba kwa Mungu wake, akapita mbele za Bwana kwa toba, akikiri uovu wake wa baba zao kwa namna ambavyo walimwacha Mungu na wafalme wao na taifa lao. Daniel anapita kwenye toba kutafuta uso wa Bwana ili apate rehema ya kutoka kule kurudi kwenye nchi ya kwao. Sasa hii inatupa mwanga zaidi ya kwamba kuna mapatilizo unaweza akafanya ndugu zako ukawa ni mwenye haki, Lakini haki yako usipopata nafasi ya toba haikuletee mapinduzi ya kutoka. Maono yako yanaweza kapigwa kupitia uovu wa familia, uovu wa ukoo, uovu wa jamaa zako, uovu wa kabila, uovu wa taifa. Inaweza ikasababisha maono kupigwa. Sasa Daniel anapata ufahamu. Sasa anapoingia anashughulikia kwanza uhalali wa miungu, kuwafunga pale Babeli, kwa sababu ile ni adhabu, ni mapatilizo. Anaenda mbele za Bwana kwa toba, akitembea na ahadi, akimkumbusha Mungu ahadi zake juu ya Israeli. Kumbuka Mungu kile ambacho amesema na Musa ya kwamba wakikosa watatupa hata nchi ya mbali uhamishoni, lakini huku wakikumbuka, wakikubali uovu wao, wakitubu dhambi yao, kuna urejesho, kuna neema kurejea tena kwao. Sasa huyu ni mtu anatafuta matengenezo na Mungu ili urejesho utokee. Anatamani kurudi katika nchi yake, anatamani kurudi Yerusalemu, anatamani kurudi katika nchi ya baba zake, lakini tiketi ya kumfanya arejee ni kuingia kwenye maombi ya toba. Na toba Daniel ilileta ukombozi wa taifa zima likarejea kule katika nchi ya ahadi. Sasa tunapoendelea kufanya toba, pita kwa imani ya kwamba kama unaona kuna vitu havisogei kwenye maono, kama kunaona kuna vitu haviendi kwa kasi kwenye maono, shida nyingine sio sasa. Wakati sasa mtumishi, haya mambo ya toba toba, nimetenda dhambi wapi mpaka nitende nitubu? Nini nimekosea mpaka nipite kwenye maombi ya toba? Kuona kuna vitu haviendi, jua umeshikwa kihalali. Kuna watu wana maono makubwa kumtumikia, wanaona kuna huduma kimataifa, lakini hana kibali hata cha mkoa, hana kibali hata kanisa, lakini akikaa ulimwengu wa roho anaona na kibali cha kimataifa. Mlango wa kukutoa hapo sio mwingine, ni toba. Toba unajua halali wa shetani kuzuia hayo maono, toba halali wa shetani kupiga hayo maono. Kiwango cha toba kitamleta Bwana na Bwana ataleta ukombozi. Utajikuta ghafla maono yanachanua, ghafla anaenda, hata kama maono yalisogea hatua kadhaa, lakini maono yamesimama. Kila anaposukuma maombi haisogei. Hapo inahitajika toba mbele za Bwana. Pita tu kwa imani. Daniel anasema tumekutana ndani na baba zetu. Hasa akisimama kama kuhani, kila uovu ambao umempatiliza, hata kama hajafanya baba au kafanya taifa, alipita kwa mapana toba juu ya taifa lake, toba juu ya baba zake, toba juu ya ufalme, toba juu ya wana wa Israeli. Alipita kwa toba kwa sababu yako mapatilizo ya kifamilia napiga maono yako, mapatilizo ya kitaifa anaweza akapiga maono yako. Maana Daniel maono yake yamepigwa na yuko uhamishoni katika nchi ya ugenini. Sasa ili arudi kwenye maono, anajua mlango wa kutokea hapa ni toba. Acha sisi tuungane na Daniel tupite kwenye maombi ya toba. Unaweza ukaona sababu Daniel kule alikuwa ni mmoja wa mawaziri, alikuwa ni mmoja wa mahasibu wakuu. Kati ya watatu alikuwa mahasibu wengi, lakini kwa kuna watatu na alikuwa ni mkuu, alikuwa akikaa kuhakikisha mfalme apate hasara. Ni kama alikuwa mhasibu wa kuangalia hesabu vizuri za mfalme. Hasa alikuwa na nafasi kubwa na kuambia rafiki zake, ndugu zake, nao wakapata vyeo kule. Lakini pamoja na kuwa mhasibu mkuu labda au sijui cheo gani kwa tungekitafsiri kwa wakati la kitafsiri hivyo kwamba kuna wale wasifanya hesabu watatu wajue Daniel alikuwa ni mkuu wao. Sasa wewe unaweza ukajikuta kuna maisha tu mazuri, lakini Mungu anaona kuna maono makubwa hayapo. Sasa usirizike na hali ulio nayo, bali utafute uso wa Bwana. Kama Bwana kuna vitu vikubwa nataka viachilie juu yako, sasa anza kuviishi kwa imani, anza kuvitafuta na Bwana atakujilia. Baba, katika jina la Yesu nisimama mbele zako e Bwana kwa imani, nikiungana na watumishi wako wanaofuatilia channel hii kutoka Facebook, TikTok e Bwana, na hata kutoka YouTube. Nasimama palipobomoka mbele zako nikiomba toba ya halali wa miungu ambao unapatiliza e Bwana maono. Yumkini kuna maisha tunayaona kama Danieli, yumkini tuna kazi nzuri, yumkini Baba tuna huduma nzuri, lakini Mungu ukiangalia unaona kuna kitu kimepigwa, tuko nje ya maono.
Oh, kuna huduma zipo, kuna kazi zipo, lakini Baba umewekeza vitu vikubwa zaidi. Oh, tumepiga hatua chache vimepigwa. Baba, nasimama kwa toba mbele zako, inasimama kama Danieli alisimama kwa ajili yake na kwa ajili ya taifa lake na kwa ajili ya baba zake na wafalme. Nami nasimama kwenye nafasi ya ukuhani ambayo amenipa mbele zako, e Bwana. Ninasimama kwa toba, naungana na watumishi wako ambao wanafuatilia chaneli hii, nikisimama kwa toba, e Bwana. Inaomba toba juu ya kila uhalali wa miungu, oh, kupiga maono kupitia taifa lipo. Nasimama palipobomoka, maono amesema nami nikatafuta sasa palipobomoka mbele zangu. Inasimama palipobomoka, e Bwana, kwa ajili ya mtumishi wako anayefuatilia chaneli hii. Baba, kuna vitu vikubwa umeviweka ndani yake, oh, kwa ajili ya majira haya Bwana, kuna maono makubwa ameyaweka, yamepiga hatua kadhaa, yamesimama, ni kwa sababu kuna uhalali wa miungu, oh, kupiga hayo maono. Baba, yumkini anaona kuna hali nzuri ya maisha, lakini Mungu ukiangalia kuna vitu vikubwa mara mia hivyo vimepigwa ulimwengu wa roho halali. Inasimama kwa toba, e Bwana, inakuletea Baba watumishi wako wote ambao wanafuatilia chaneli hii, inawaleta kwenye madhabahu yako nikiomba toba juu ya uhalali wa hiyo miungu. Yumkini Baba yuko uhamishoni lakini hajui, anafanya kazi nzuri lakini yuko nje ya kusudi, yuko nje ya nchi yake, yuko uhamishoni kwa sababu ya mapatilizo ya baba zake, mapatilizo ukoo wake. Baba, anasimama kwa toba, e Bwana, katika ghadhabu kumbuka rehema. Inaomba toba ya uhalali kwa hiyo miungu kupiga haya maono, inatubu juu ya mapatilizo ambayo amepiga, e Bwana, haya maono katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu Baba, nasimama na damu ya Yesu, inasimama na damu ya Pasaka ya mwana kondoo Yesu, hiyo damu ya Pasaka ya mwana kondoo Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, kwa mamlaka ya damu ya Pasaka ya mwana kondoo Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uliye hai, Baba, ninasimama na damu ya Yesu, ninasimama na damu ya Pasaka, nikiomba toba ya uhalali wa shetani, oh, kupiga hayo maono. Tazama, amepelekwa uhamishoni, yuko uhamishoni, e Bwana, ama walivyosema tuimbeje wimbo wa Bwana katika nchi ya ugenini. Oh, hizo walikataa kuimba wimbo wa Bwana, walitundika vinumbi vyao, oh, kando pembeni ya mito ya Babeli. Walijua wananchi yao, hata Daniel alijua kuna nchi yake, ingawa alipata kazi nzuri, lakini alijua kwamba yuko nje ya maono, yuko nje ya maono. E Bwana, amenasimama nikiomba ufahamu juu ya watoto wako. Yamkini wanaimba wimbo wa Bwana katika nchi ya ugenini na wameridhika, yamkini amepata kazi nzuri, lakini wako nje ya maono yako, e Bwana, maana maono yako juu ya Israeli ni kuishi nchi ya Kanaani ulimwapia Ibrahimu, Isaka na Yakobo ya kwamba utawapa hiyo nchi. Niyo maono yako juu ya taifa lako. Uovu umeleta mapatilizo, wametoka nje ya maono yako. Oh, Israeli waliyajua haya. Amenasimama kwa ajili ya watoto wako. Ziko ahadi kubwa za maono, lakini wanaishi nje ya hayo maono. Ziko ahadi kubwa za baraka, lakini wanaishi nje ya hizo, na huko hamishoni wanaona kana kwamba kuna baraka, lakini hizo si maono yako. Oh, katika jina la Yesu inaomba toba urejeshe, e Bwana, urejea tena kwenye maono. Nasimama kwa toba mbele ya madhabahu yako, e Bwana, inasimama kwa toba mbele zako nikilitia jina lako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haijalishi e Baba kuna vita kiwango gani, lakini toba Danieli leta ukombozi wa taifa zima. Ami nasimama kwa ajili watumishi wako wote wanaofuatilia maombi haya kwenye mitandao ya kijamii, wale ambao Baba wamesikia sauti ya neno lako katika kufundisha kwangu. Nasimama kwa toba, e Bwana, nasimama palipobomoka nikiomba toba, nikiomba rehema. Inaomba toba Baba juu ya adhabu na hukumu iliyosimama na miungu imepata uhalali ya kushikilia hayo maono.
Katika damu ya Pasaka ya mwana kondoo, inasimama na damu ya Yesu, inasimama na damu ya Yesu. E Baba, ikanene mema kwa wafuatiliaji wa vipindi hivi, wanafuatilia Facebook, wanafuatilia YouTube, kadhalika TikTok. E Bwana, neema yako yafikirie Bwana. Naomba ukombozi wa damu ya Yesu, naleta, naomba upatanisho kwa damu ya Yesu, maana Mungu ulikuwa ndani ya mwana ukiupatanisha ulimwengu na nafsi yako, nasi umetuachia huo upatanisho, naisimamisha damu ya Yesu inawapatanisha wana wako na nafsi yako, e Mungu, kupitia damu ya Yesu. Damu isiyopatanisha na nafsi yako, ili nguvu ya damu isiwalete ukombozi juu yao, akuwarejesha kwenye urithi wao, akuwarejesha kwenye maono yako Mungu. Oh, unahitaji jeshi la kuifanya kazi katika viwango vya utukufu unavyotaka. Unahitaji jeshi la kusimama na kusudi lako, unahitaji jeshi la kusimama na kazi yako Baba. Hawa ni moja kati ya watumishi ulioweka vitu vikubwa ndani yao Baba, kwa ajili ya ufalme wako Baba, kwa ajili ya kusudi lako. Inasimama na damu ya Yesu, hiyo damu ya Pasaka ya mwana kondoo Yesu ikadhihirike, e Bwana, hiyo damu ya mwana kondoo Yesu Kristo wa Nazareti idhihirishe wokovu, idhihirishe ukombozi katika jina la Yesu. O Kristo wa Nazareti aliye hai, Baba, naijulikane ya kwamba ni Mungu. Unapodhihirisha wokovu na msaada wako, naijulikane leo kwamba ni Mungu. Unapodhihirisha wokovu na msaada wako katika jina la Yesu, hiyo damu yako ya thamani Bwana Yesu ikaleta wokovu na kuosha uovu wote na kuondoa e Baba hatia yote. Hiyo damu Yesu ikafute hatia na hukumu yote na adhabu. Hiyo damu Yesu ikaleta ukombozi e Bwana Baba, tukarejee katika maono, ukaturejeze kwenye yale maono ambayo yaliyopigwa na miungu kupitia uovu wetu na baba zetu. Damu Yesu ikatuondoa huo uovu. Baba zetu wametenda dhambi wala hawako, nasi tumechukua maovu yao. Hiyo damu ya Pasaka ya mwana-kondoo Yesu ikasimame na kunena mema kwenye madhabahu yako e Bwana, katika jina la Yesu. Maana e Baba umetupa hiyo damu katika madhabahu, nami nasimama na hiyo damu ya Yesu ikaleta upatanisho e Baba na kuleta urejesho katika jina la Yesu, kwa damu ya Pasaka ya mwana-kondoo Yesu. Baba, nimeomba nikiamini ya kwamba umetenda katika jina la Yesu, amen. Mungu wangu akubariki mtumishi wa Bwana wanayefuatilia channel yangu. Inamwamini Mungu amenisemesha sana, ni neema hii ambayo ameruhusu tushare mafundisho na maombi. Namwona Bwana akinisemesha vitu vikubwa kwa ajili yako. Mwamini Bwana juu ya kile tunajifunza wakati huu. Mwamini Bwana juu ya kile tunachoomba wakati huu. Utaona utukufu wa Mungu na utamtukuza Mungu. Na Bwana anapotenda kwenye kila kitu, mpe Mungu utukufu na sifa na heshima, maana ndiye atutendeaye. Utukufu usimpe mwanadamu, utukufu mpe Mungu katika jina la Yesu, amen.